Tulia Trust Cup 2020 imemalizika jioni ya leo kwa timu ya Itezi kutangazwa mabingwa wapya wa mashindano hayo ya Tulia Trust katika viwanja vya Mwawiji vilivyofanyika jijini Mbeya katika maeneo ya Uyole ya Kati. Katika mashindano hayo mchezo ulikuwa ni vuta ni kuvute huku na kule, lakini mwisho wa siku makocha wa timu zote mbili wameweza kutoa nasaha zao juu ya mashindano haya na nini kifanyike katika msimu ujao. Hii ni Haroub TV Online.
Mchezo ulikuwa salama, tumecheza vizuri, wenzetu walipata nafasi, wameweza kuscore. Kwa hivyo tumezika na matokeo.
Na mmeshika nafasi ya pili. Mnajipangaje sasa kuelekea msimu ujao wa michuano ya Tulia Trust?
Tutajiandaa zaidi na kuweza kuchukua tena nafasi hii kuwa nafasi ya kwanza. Kuchukua kwa mbele.
Unafikiri nini hasa ambacho kimewagharimu mpaka mkapoteza mchezo kwa goli moja?
Nafikiri ni wachezaji wetu wa kujiamini sana, hasa safu ya ushambuliaji.
Kwa majina naitwa George Winford, kocha wa timu ya vijana Itezi FC. Tunapenda sana kumshukuru Mungu kwanza tumepata matokeo, tumekuwa mabingwa. Ni kitu ambacho tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kuja kuipa sifa kata yetu ya Itezi. Kwa tunamshukuru Mungu ambaye amepata matokeo. Mchezo ulikuwa mgumu, ulikuwa mchezo mzuri. Napenda niwapongeze wapinzani wangu, wamefanya kazi nzuri, ni walikuwa bora kwenye kila eneo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba na sisi sabu yetu ya pili ambayo tulikuja kuifanya plan B imetusaidia. Tulianza na holding midfield wawili ukitaka kuangalia, lakini baadaye tukaona hebu tuingize attacking midfield. Kwa hiyo unaweza kaona plan yetu kidogo ilitusaidia. Mtu ambaye amekuja kuingia sabu ndo alienda kutufungia goli.
Na sina shaka huu si msimu wako wa kwanza kushiriki kwenye michuano ya Tulia Trust.
Naam.
Kipi ambacho napenda kuambia waandaaji wa michuano hii katika uboreshaji mzima wa michuano hii msimu ujao?
Kwanza mimi nimpongeze Mheshimiwa Tulia kwa mashindano haya mazuri, lakini zawadi. Mwisho wa siku tunaona vipaji vikubwa sana kwenye viwanja. Nafikiri kama kulikuwa na timu za ligi kuu, timu za daraja la kwanza zitakuwa zimeona vijana wako vizuri. Malengo ya mashindano haya ni kwamba vijana wapate ajira. Sasa unaweza ukaona namna gani ambavyo kuna vipaji vikubwa ambavyo vipo tu mtaani lakini vilikuwa vionekani. Kupitia mashindano haya tunaamini kwamba vipaji vimeonekana, lakini kwenye maboresho labda kidogo tu naweza nikasema lakini asilimia kubwa amefanya vizuri. Labda mapendekezo yangu kwamba baada ya mashindano haya ingekuwa inawezekana Tulia wangekuwa wanachambua, wanatengeneza kombaini ya vipaji ambavyo wameviona, alafu vinacheza na timu kama Mbeya City, Prison na EF. Tunaamini EF, Prison, Mbeya City wangeweza kupata watu kupitia kwenye hizi timu.